Vya kimwili.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kama vile ambavyo hata vifo pia ni hivyo hivyo, kuna kifo cha kiroho, lakini pia kuna kifo cha kimwili. Sasa Biblia inazungumza habari ya kazi ya Yesu Kristo aliyoijia ni kuwafungua waliofungwa. Haleluya.
Amen.
Ni kuwafungua waliofungwa, ni kuwafungua ambao wamekuwa katika mashinikizo ya adui shetani kwa muda mrefu na kwa muda mwingi, ambaye anajua yote, yeye ambaye anaweza yote, amekuja kuwafungua waliofungwa. Na yeye anakujua vizuri kuliko hata wewe mwenyewe unavyojijua, anakutambua kuliko unavyojitambua, anakuelewa kuliko unavyojielewa.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kuna mambo mengine huyajui, yako sirini, lakini Yesu anayajua. Kuna mambo mengine yako kwenye ulimwengu mwingine wa kiroho, lakini Yesu hayo yote anayajua. Wewe unayajua mambo tu yanayokufikia katika ulimwengu wa kimwili, lakini Yesu anajua kila kitu katika maisha ya mwanadamu awaye yeyote.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo ambayo ameijia duniani ni kuwafungua waliofungwa. Na mimi nafurahi kwamba usiku wa leo Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenituma niongee na wewe, amenituma niwe mjumbe wake machoni pako, ili Mungu aweze kukusaidia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisikilize, unaposoma maandiko katika zile injili za Yesu Kristo, unakutana na kisa kimoja kinachomhusu mtu mmoja aliyekuwa kipofu. Alikuwa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Huyu alisikia habari za Yesu, na aliposikia habari za Yesu aliziamini, ijapo alikuwa hajakutana naye, ijapo hakuwa ameonana naye live, lakini aliamini kutokana na yale ambayo Yesu anayafanya.
Yes.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ilitokea siku moja sasa Yesu akawa anapita katika ule mji ambao Bartimayo alikuwa na yeye alikuwa ni kipofu. Akauliza, jamani, kuna nini huko? Wakamwambia ni Yesu Kristo Mnazareti anapita. Haleluya, ni Yesu mwana wa Mungu anapita.
Amen.
Na kwa kuwa alipata taarifa zake na habari zake kwamba amekuja kufungua waliofungwa, vipofu wapate kuona. Haleluya!
Amen.
Akapaza sauti yake, akapiga kelele, akasema, e Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wale watu waliokuwa pamoja ule mkutano wakamwambia, nyamaza, usimsumbue mwalimu. Haleluya!
Amen.
Wakamwambia nyamaza, lakini hakukubali kunyamaza kwa sababu shida iliyokuwa ni ya kwake, tatizo lilikuwa ni la kwake, mateso yalikuwa ni ya kwake, hayakuwa ni ya watu wengine. Haleluya!
Amen.
Ile tabu ilikuwa ni ya kwake, haikuwa ya mtu mwingine, na wala hakuna mtu ambaye angeweza kuibeba yeye kwamba na yeye leo apumzike alafu amchukulie ile shida. Hakukupatikana mtu wa namna hiyo, kama ambavyo na wewe unateseka, wewe unahangaika, wewe una matatizo, wewe unapitia changamoto wewe ambazo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kasema ngoja leo nikupokee wewe na wewe uwe salama, hizo changamoto ziwe kwangu. Haziko nami nitawapumzisha. Na anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yes.
Ni yeye peke yake ambaye analo pumziko la kweli, anao msaada wa kweli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza msikilizaji wangu, Bartimayo walipokuwa namwambia nyamaza, hakukubali kunyamaza. Aliendelea kupiga kelele, aliendelea kupaza sauti, maana alijua mateso yake, alizijua changamoto zake, na waganga wengi walikuwepo walishindwa.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wanajimu wengi walikuwepo walishindwa. Watu wa kila namna walikuja, kila watu na stahili zao, walishindwa, hawakuweza. Haleluya!
Amen.
Na kama ilivyo leo, wako watu mbalimbali ambao kila mmoja anakuja kwa stahili zake. Mimi nasaidia hivi, mimi nitatatua changamoto hizi, mimi natatua zile, na mimi natatua hizi. Kila mmoja anakuja na sera zake, anakuja na mambo yake. Haleluya!
Amen.
Lakini sikiliza, sikiliza, mtatuzi pekee wa changamoto za maisha ya mwanadamu ni huyu anayemjua mwanadamu, ni huyu aliyemuumba mwanadamu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni huyu aliyemuumba mwanadamu. Amina wapendwa, naye ni Yesu Kristo peke yake, Mungu mkuu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sasa Bartimayo walipambia nyamaza, hakunyamaza.
Aliendelea kupaza sauti kwa Yesu, akasema, nimeteseka, nimeenda kwa waganga wengi hawajanisaidia, nimepoteza mali zangu hawajanisaidia, nimeliwa kila kona hawajanisaidia, lakini hapa siwezi kubanduka mpaka kieleweke.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema akaendelea kupaza sauti akilia akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alisikia ile sauti, ile sauti iliingia masikioni mwa Yesu. Yesu wa huruma, Yesu wa rehema, Yesu wa neema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akasimamisha mkutano aliokuwa anaongozana nao kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo, yule kipofu.
Yes. Ndio.
Hata usiku wa leo Yesu anaweza akasimamisha kila kitu ili akuhudumie mama, ili akuhudumie baba, ili akuhudumie dada, ili akuhudumie kijana, ili akuwezeshe, ili akusaidie, ili akutue mzigo ulionao.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana hakuna mtu mwingine awezaye kukutua mzigo huo zaidi yake.
Amen.
Yeye ni Alfa na Omega. Wanadamu ni wa kitambo kifupi. Usiwategemee wanadamu, usiwatumainie wanadamu, na kuleta kwa Yesu Kristo Mnazareti.
Amen.
Mtumainie yeye, mpende yeye, fungua moyo wako, yeye aingie ndani yako.
Amen. Amen.
Akiingia ndani yako atakuponya magonjwa yako.
Amen.
Akiingia ndani yako atakuponya shida zako, atakuponya changamoto zako.
Amina. Amina.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwiteni huyo, mwambiaje? Wakaanza kumwambia wale wale waliokuwa wanamkatisha tamaa, waliokuwa wanamnyamazisha, wanamwambia jipe moyo mkuu, inuka na kuita.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekukatisha tamaa, kuna watu wamekuvunja moyo katika maisha haya, katika safari yako ya kwenda mbinguni, katika huduma yako baba, katika huduma yako mchungaji, katika huduma yako mwinjilisti, katika huduma yako mwimbaji, kuna watu wamekukatisha tamaa, kuna watu wamekuvunja moyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Cha msingi unachotakiwa kukifanya wewe, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana atakuinua, Bwana atakupaka mafuta ya shangwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbingu zitakuwa pamoja na wewe. Kuna watu wamesema tuone kama taweza, kuna watu wamesema tuone kama itakuwa, lakini sikiliza, hao ni wakatishaji tamaa.
Yes.
Hawataacha, walikuwepo na watakuwepo, lakini wewe nakusihi, simama na Yesu Kristo.
Amen.
Liamini jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkubali Yesu Kristo.
Amen.
Fungua moyo wako umtegemee yeye.
Amen.
Acha kuwategemea wanadamu.
Amen.
Wanapita na mambo yao. Wanadamu wanapita na maisha yao.
Amen.
Wanadamu ni mavumbi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wote ni mavumbi na mavumbini watarudi.
Amen.
Lakini yuko mmoja ambaye alishinda kifo na mauti, alishinda mauti, alishinda vipingamizi, mpaka leo kaburi lake liko wazi. Anaitwa Yesu Kristo Mnazareti, awezaye kukutua mzigo wako, maana yeye amekuja ili awafungue waliofungwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.